أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru kupatana tena hapa kuzungumza kuhusu afya yetu. Ijue afya yetu. Tumezungumza faida za kufunga, tukaziona ni faida kubwa kiupande wa afya pia, bali na upande wa kupata thawabu na mengineo. Tukaangalia asbabu za kifo. Tunajua Kiislamu sababu za kifo ni kuwa riski imekatika, lakini lazima kuna sababu ya ule mtu kufa, ni ajali, ni nini. Tukaona sababu ulimwengu mzima tofauti. Number one, ulimwengu mzima ni cardiovascular disease, mambo ya moyo. Lakini nilipofanya uchunguzi wangu nikaona number one Kenya ni HIV AIDS. Sasa leo nikawa ni wajibu wangu na jukumu langu kulizungumzia hili jambo ambalo halizungumziwi sana, sijui watu waogopa ama vipi. Mashehe pia wasimame kwenye mimbar wakayazungumza haya maneno. Kwa hivyo nataka kujua mwanzo, nataka kujua wangapi wajua HIV ni nini. Tuanze hapo, kwa sababu ikiwa ni sababu kubwa ya sisi wa Kenya kufa HIV na mambo yake yanayokuja na HIV, lazima kuwa hatujaujua ugonjwa wa HIV ni nini na AIDS, kwa sababu tungeliujua tungekuwa tushamaliza ugonjwa, kwa sababu ukiangalia nchi za kuendelea wachache ndio wenye kufa na HIV. Lakini kwa nini Sub-Saharan Africa, ambao ni nchi za Afrika chini ya Sahara Desert, ndio nyingi zaidi? Miongoni mwao ni Nigeria, Kenya, South Africa, Namibia. Kwa nini twafa sana kwa huu ugonjwa? Bismillah. HIV ilipatikana mara ya kwanza miaka 40 iliyopita, 1984. Imepatikana Amerika. Na mgonjwa wa kwanza alipatikana na huu ugonjwa ni mwanamume ambaye ni katika kaumu Lut. Amepatikana na huu ugonjwa na madhara yake hawakujua kitu gani mpaka baada ya miaka miwili, 40 years ago, na bado yatua namna hii. Ni ugonjwa mpya, Allahu yaalam, ni ugonjwa, ni adhabu, kwa sababu Hali zake ni nzito mpaka saa hii yatuua. Ni nini? HIV, Human Immunodeficiency Virus. Ni virus, ni kirusi kama kirusi cha mafua, kirusi cha COVID tuliona na virusi vingine. Iko aina mbili, HIV type 1 na type 2. Type 2 sana hupatikana Western Africa, Nigeria, Ghana huko. Huku inaopata sana ni type 1. Lakini hata tukipima tunapima zote mbili, lakini majority of time tunapata type 1 unless kuna mtu alikuwa toka Nigeria akija ndio inawezekana kuwa na type 2, lakini zote zina symptoms sawa sawa. Sasa ukiangalia ulimwengu mzima watu milioni 38 wako na wanaishi na ugonjwa wa HIV AIDS. Hao ni wale walopimwa wakajulikana, na twajua wangapi wanapima, wachache sana. Hapa msikitini tukisema wangapi wamepima within one year, mtaona kidogo sana, na wengine hata waogopa kusema kuwa tumepima. Unaona, ni kitu ambacho very sensitive, kitu ambacho yani watu huogopa, watu hawapendi kuyazungumzia, lakini kama kinatuua lazima tuangalie maneno haya. Asilimia 68 ya hao watu niliowataja ambao ni 38 million wako Sub-Saharan Africa, yani chini ya Sahara Desert hapa continent ya Africa. Asilimia 68, wingi sana ulimwengu mzima. Sub-Saharan Africa, Urusi, India na South America, hizi Brazil, nchi kama hizo ndio katika wenye kuongoza, na India pia miongoni mwao. Sasa nataka tuangalie ni nini mwanzo hii. HIV ni virus ambao ni virus yenye ilmu nzuri, virus ambao ikikuingia ndani ya mwili na kukuingia ndani ya mwili namna nyingi, namna sana zaidi ni tendo la kulala mume na mke, katika kulala na mwanamke. Na siku hizi subhanallah, Mungu awasamehe, wengine walala kwa waume kwa waume, wengine wanawake kwa wanawake, ambao hao ndo zaidi kupata madhara kama haya kuliko hao kulala mume na mke. Na kuna kuipata kwa mama kumpatia mtoto wake wakati wa kuzaa, kama damu zitatangamana. Subhanallah, kwenye tumbo la mama hii virus haipiti kumfikia ule mtoto. Hii virus inamfikia ule mtoto akiwa amezaliwa, wakati wa kuzaa, kama zitatangamana zile damu zao, ama wakati wa kunyonyesha mama. Lakini Mwenyezi Mungu amfanya umbile la mwanamke la mhifadhi ule mtoto kutokamana na mambo mengi including HIV. Njia nyingine waweza pata kutangamana damu ya mtu ambaye ameathirika na mtu ambaye hakuathirika, kama upande wa transfusion. Kwa hivyo kabla ya kujulikana hii HIV, damu haipimwi HIV ama haikupimwa sawasawa. Mtu akipatiwa damu ya mtu mwenye HIV anaweza pata HIV. Njia nyingine ni hiyo. Njia nyingine kujidunga na sindano ama kitu chochote kitakachokukata ambacho kina virusi vya HIV. Sana sana ni drug abusers, watu wenye kutumia madawa ya kulevya kwa kutumia sindano. Mara nyingi huwa wana share hizi sindano. Ndio maana serikali ina mipangilio ya kuwastopisha na kuwapa hizi injection ili wasi share zile injections. Ukichukua ile, mara nyingi unachukua ile dawa labda wamenunua pamoja watu watatu wanne, subhanallah, ile dawa ya wasumbua. Alafu akishajidunga ule mmoja, alafu mwingine anachukua sindano ile ile anajidunga, anajidunga, wanajiambukiza huu ugonjwa. Lakini asilimia nyingi ni kitu cha kuundama baina ya mume na mke, mume na mume, na mume na watoto, subhanallah, ndio waweza kupata. Na dalili kubwa ni kupata njia ambayo si ile ya kawaida ya kuundama. Kuna watu wa kaumu Lut wenye kufanya waume kwa waume, basi yule mwenye kupokea ndio asilimia zaidi kwenye kupata ugonjwa, kwa sababu subhanallah, Ile njia haikutaekewa tendo kama lile. Ukienda ufanye tendo kama lile, anaharibu ile mucous membrane, anapasuka, anaumia. Kwa hivyo kama mtu anao vile virusi ni rahisi kumpatia mtu kama huyo. Tukikatazwa kina madhara yake. Sasa asilimia ya kupata ule ugonjwa ni njia hiyo zaidi, kama ule wa kwanza aliopatikana nao. Sasa hii ni virus ipatikana kwenye njia hii, ikiingia ndani ya mwili kwa ule ambaye anaye kumwachia ule ambaye hana, hii virus inaingia kwenye cells. Mwili wetu wote kuna cells. Ikiingia inaharibu, inajitengeza mwanzo, inatumia cells zetu kujitengeza, ikawa nyingi. Ikishakuwa nyingi ndani ya mwili inatoka, inakwenda kuharibu CD4 cells, yani T helper cells, cells ndani ya mwili ambazo za kusaidia wewe kujikinga na infection, kujikinga na magonjwa haya ya infection. Kwa lugha ya kueleweka, kama tuseme kuna nchi kuna kipengele cha askari na wanajeshi. Sasa hii HIV ndani ya mwili inaenda kumuathiri ule mwanajeshi mkubwa mwenye kuamrisha watu wapigane, atakwenda kuathiri ule general. Unaona? Sasa ikiwa general mwenyewe ashamalizwa, nani atakayeamrisha hao wengine ni kupigana na vita na watu wengine? Unaona? HIV inatumia akili hiyo, inaathiri CD4 count, ambao hiyo ndio yachangia watu kuweza kufight infection. Ikawa mwili wako umeachwa wazi, magonjwa yote yanaweza kukupata. Sawa? Sasa hapa wewe kinga yako itakuwa iko chini. Tukishaelewa hapo, natakurudi tena kukwambia sasa, hii Kenya yetu walioathirika namna hivyo nilivyoeleza kuwa hawana kinga ni 1.8 million. Watu 1.8 million, mamilioni, hata si elfu ama mia tunavyosema, mamilioni. Na hawa walopimwa wangapi ambao wako tayari kwenda kupimwa ugonjwa? Very few. Unaona ile inavyotakana, sote Kenya nzima tufuatue tumepimwa, ili tupate kujijua nani mwenye nao nani hana. Yule mwenye nao tujaribu kumsaidia, una njia nzuri nzuri za kusaidia siku hizi. Yule ambaye hana tumkinge asiweze kupata. Ilmu lazima iwe namna hiyo. Sasa walopimwa ni 1.4 million. Among hawa umri baina ya miaka 15 na 24 ama 25, hao ndo wameathirika zaidi. Angalia umri mdogo namna hiyo, mtu aanza kubaleghe, mtu ndo katika ile reproductive age, miaka 15 mpaka 25 wako na asilimia 51 ya wenye ugonjwa wa ukimwi. Shekhe, 15 years mpaka 24, hii ndo the most productive age. Hapa ndo masomo, hapa ndo kazi zaanza, hapo nini, na mtu ndo ameathirika. Inatueleza vipi? Natuambia nini? Kuwa hatuyazungumzii haya majambo. Ikiwa mtu wa miaka 15 anaweza kuathirika namna hii, amaanisha hajafunzwa na wazazi wake, hajaelezwa hichi kitu ni nini na madhara yake ni nini. Hapo tu ndo tunakosea kidogo. Alafu sasa kila mwaka hapa Kenya watu 22,000 kila mwaka wanakufa na ugonjwa wa ukimwi. Hawa ni katika wanaojulikana. Wanaokufa wasiojulikana ni wangapi? Hii ni kama ni wazungu wanasema tip of iceberg. Wanaopimwa ni kidogo, wanaojulikana ni kidogo, lakini ile iceberg iko kidogo, waiona juu kidogo, lakini huku chini ni kubwa sana, imedidimia kwenye maji. Sasa tusioyajua ni mengi zaidi kuliko tunaoyajua. Hiyo ndo nataka kuwafahamisha kuwa hatujasema Simama wima kupima na kueleza watu kuhusu huu ugonjwa, ndio maana unatudhuru. Na alafu twaficha, twaogopa. Sawa, confidentiality. Mimi ukinijia kama daktari siwezi kumwambia mtu yoyote, nitakutibu wewe, lakini wewe mwenyewe ushapata ule ugonjwa. Kuna wengine wanafanya nini? Nimeupata mimi na nitawaonesha wengine. Subhanallah, nitampa kila ninayemwona, kila ninayepata, kila anayetaka nitampatia. Hapo utakuwa umefanya makosa mara nne mara tano. Kwa wewe umeupata, njia tunaoijua kwa kupata inaweza kuwa ni innocent, hukufanya wewe, ni mwenzako amekuletea. Alhamdulillah, shukuru Mungu, uangalie kama ni wewe uliofanya yale mambo ukaupata, pia shukuru Mungu, ujiangalie afya yako, na ukishaipata usieneze, kwa sababu ukishaipata ni kosa lile. Wala takrabu zina, tusikurubie zina, sisi tumekurubia hapo, ushapata madhambi. Unaona, kama ni njia ni hiyo, ukiwa wajua ushapata dhambi hilo, alafu sasa wewe umekuwa waeneza kwa watu. Subhanallah, mwenye ku save life ya Muislamu kama ambaye amesave umma mzima, na mwenye kuangamiza maisha ya mwanadamu mmoja kama ameangamiza umma mzima. Sasa hapo umefanya madhambi juu ya madhambi. Twajua mwenye kupata hii hakuna anayechukulia vizuri, anaenda all the signs of depression. Unaona, anajitia kasoro, analia, anajuta. Unaona, wengine wanafanya hata wazimu. Unaona, lakini huu ni ugonjwa, lazima ujitulize, uzingatie mazuri, kwa sababu mara nyingi wenye ndoa ndo wanapata hii shida. Unaona, na waweza kumpatia ule mke wake ama aweza simpatie, kwa sababu siku hizi waweza kuwa na mwanamke anaye mwanamume hana, ama mwanamume anayo mwanamke hana. Unaona, na wanaishi kwenye nyumba moja na wanafanya vitendo vyote. Kwa hivyo mtu akishajua kuwa anao, asipeane kwa mwingine, hata ule mke wake, kama inavyowezekana awe wazi. Akiwa wazi kwa familia yao inakuwa rahisi, inakuwa rahisi ya kuwa atachukuliwa special, atajikinga na magonjwa mengine. Unaona, TB yote zitazungumza nao kuhusu hiyo TB na mambo mengine. Akishajua, akimjulisha mke wake, anamkinga ule mke wake kama hajapata. Lao amepata, watajikinga wenyewe wasipate magonjwa ya kuwadhuru na watalinda familia yao, kwa sababu wenye kufa huacha yatima, na mayatima zaidi ya 660,000 wanapatikana kwa sababu ya HIV kila mwaka. Ni mayatima wangapi hao wameachwa kwa sababu ya huu ugonjwa? Na tukiangalia katika hapa pa Kenya bado kaunti zinazofuatana kwa hili janga, Kisumu na Western part. Sababu yawezekana kuwa ni hiyo, kuna cultural difference wale ambao watu wana address sahihi. Kuna miji mikubwa mikubwa, Nairobi, Mombasa anafuatia kwa hili janga, lakini subhanallah, angalia the least area ambayo HIV iko ni wapi? Wajir. Wajir ndio ina 0.1% HIV, very low, ambapo wengineo wako na hata 50% ama 40%. Wajir iko na 0.1, hata ifiki 1. Subhanallah, tuangalie sababu kwa nini Wajir iwe kidogo na huko wengine iko kidogo. Angalia dini. Wajir waliokuwa 100% wingi zaidi ni nani? Somali, 100% Waislamu. Mashallah, kwa hii tu yamaanisha wanaangalia, wanaheshimu. Unaona, ukiangalia kule watu wanaoa wakiwa wadogo, hiyo najua mnao marafiki wengi wa Somali, na wanaoa mabibi zaidi ya mmoja, wawili, watatu.
Ambapo kwengine hawafanyi hivyo, kule wanao hiyo ada, unaona, na wanaheshimu, wanahifadhi ni familia zao, kwa sababu tusikurubie zina. Hiyo ndo kipengele cha kwanza kabla hata sijazungumzia HIV nini. Hapo utakuwa ushajikinga, na Wajir imetuonesha wazi kuwa ni hivyo, unaona. Haya, inshallah taala tushaipata HIV na tushakueleza tutaipata namna gani zaidi, inakufanya nini ndani ya mwili. Jibu ni kuwa kwa miaka mpaka 10 ama 15 yaweza usijue kama wewe una HIV AIDS, kwa sababu haikuathiri direct, inaenda kuathiri mageneral hao wa kuangalia kuwa immunity yako haipatikani. Sasa ile kinga yako ya mwili uliotengeza kwa miaka yote inaanza kupungua. Wanaua mageneral, wanaua mageneral kiasi cha kuwa kinga haitengezwi vizuri. Sasa ile kinga au general hao tunaosema CD4 count wanaanza kupungua. Waweza kuwa na ukipata ile infection labda zaidi ya 1800 yapungua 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 kwa muda. Sasa yategemea miaka 5, 10, yategemea ile immunity ya mtu at that time akiwa amekuwa affected. Sasa inaendelea ikipungua namna hiyo kiasi cha kuwa ukifika kama miaka 10 ile immunity hauna tena, hauwezi kupigana na infection. Ndio maana hapo unapata AIDS sasa, Acquired Immunodeficiency Syndrome. Hii HIV ni virus ambayo inakupa AIDS. AIDS sasa ni mwili hauna kinga, ambapo kila kitu kinakuja, magonjwa ambayo hata hayawezi kukuua ukiwa na kinga yako nzuri inaweza kukumaliza, ama magonjwa ambayo hatuyaoni wakati wa HIV tulirudi tukayaona. Magonjwa gani? Wakati wa mwanzo kinga ikiwa namna hiyo, waweza pata mafua ama mwili moto kidogo tu, usibabaike, ikaisha yenyewe. Baada ya muda utaanza kupata tonsillitis hii, kwa inakuuma, inapata infection ama infection ya masikio, unatoa usaha, unaona, unaweza kufura mtoke, what we call lymph nodes, kila mahali, kwenye shingo, kwenye sehemu ya mapaja, kwenye sehemu ya armpits hizi. Baada ya hapo utaanza kupata magonjwa mengine kama kuendesha ambacho kunachukua muda, si kule kuendesha siku mbili tatu ukafunga, unaendelea kama wiki mbili unaendesha, unaanza kupoteza kilo za mwili, unaona, unaendesha damu, unaanza kupata infection ya mikojo, unaanza kukohoa sana ukiwa unatoa makohozi ama utoi hapo mapafu. Ala kulli hal, HIV inakuathiri, inakuacha wazi, ambapo infection zote zinakuingia na ambao zaweza kukuathiri kuanzia kichwa mpaka kwenye miguu. Tuanze systematically kwenye kichwa, ambao that is later stage, stage 4. Unaweza pata infection ya ubongo, infection aina yote, bacterial infection ni meningitis hiyo. Unaweza pata TB ya ubongo na meninges za ubongo. Unaweza pata viruses za ubongo kuleta confusion, kichwa kukuuma, shingo kukuuma, zote hizo meningitis waweza pata. Ukija kwenye jicho waweza pata jicho pamoja na ngozi kuathirika, upate vidonda, upate maumivu kwenye nerves, herpes zoster virus ambao ni early stages, unaweza pata what we call mshipi wa jeshi Waswahili wanaita. Kuna ukishuka chini waweza pata sinusitis, waweza pata hizo magonjwa ya tonsils niliyokuambia, waweza pata ugonjwa wa ulimi ukawa una vidonda ama kuna layer nyeupe kwenye ulimi, unaona. Ukishuka chini kwenye mapafu waweza pata TB, waweza pata pneumonia, waweza pata kansa ya mapafu, unaona. Tukisonga chini, ini laweza kuharibika, waweza pata amoebiasis ya ini ikaharibu. Kwenye utumbo, magonjwa ya kuendesha kama nilivyosema, dysentery ambao waendesha damu, ama hata amoebiasis na magonjwa mengine ya kuendesha na tumbo kukuuma, ama majipu ama TB ya tumbo waweza pata. Ukishuka chini zaidi kwenye figo, HIV directly yaweza haribu figo.
Directly yaweza kuharibu ukafanyiwa dialysis kwa sababu ya figo. Unaona, figo zasumbuka. Ukienda chini waweza pata infection ya mkojo mara kwa mara ama majipu kwenye mkojo. Unaona, ukishuka chini zaidi waweza pata madonda sugu ama shida ya ngozi, ukapata Kaposi sarcoma ya mguu ama ya mikono. Hiyo ni kansa ya ngozi ambayo ilikuwa hatuoni wakati wa HIV imekuja, ambayo ni kansa ya damu ambayo ina manifest kwenye viungo na ngozi. Subhanallah, ndio maana inatuua kwa wingi, kwa sababu ni kila kitu chochote kinaweza kukuua. Unaona? Sasa kwa ufupi, kitu cha kwanza huwa ni denial. Mtu apime, akishapima atajua mapema. Akishajua mapema, tunaanza dawa mapema. Siku hizi kuna dawa za kusuppress, hakuna dawa ya kumaliza HIV bado. Si kama malaria kuna dawa itaimaliza iishe kwenye mwili, no. HIV ni dawa ya kuisuppress, itakuwa iko kwenye mwili. Ukitumia ARVs unakuwa mzuri kabisa, hata zile kinga zako zina improve. Ile CD4 count nilotaja, wale ma general wana improve, wanakuwa wingi, na hata afya yako inanawiri. Lakini ukiacha dawa inazidi kwa kuathiri ile HIV na kuregesha nyuma. Unaona? Sasa hapa ni kutumia dawa kila siku. Sasa wewe una stigma, unaogopa kuambia watu, unaogopa hata kumwambia mke wako, pengine hata ushampatia. Utaweza wapi kumeza dawa freely? Utazificha wapi? Una gari, utazificha kwenye gari kipembeni? Ni lazima mzungumze, ule ni mke wako, mmeelewana, lazima umweleze, akusaidie pia. Kuna siku nyingine waweza kuwa umeshikika, kama hajui ataanza wapi, na alafu hemu akijua kutoka kwa daktari ama kwa mtu mwingine, ama akijua kwako wewe, ipi mbora kwako wewe? Of course utaweza kumjua zaidi mke wako, kumweleza kwa njia rahisi, umtulize, umsubirishe. Ushaona? Sasa pale akishajua inakuwa rahisi. Hapana, mimi nimeathirika bwana, nataka na wewe upimwe. Ukishaelewana aje apimwe, aweza kuwa anayo hana, ama labda ni yeye ameleta. Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndio wajua. Akiwa amekuletea mupime, wewe huna, ujikinge. Unayo, mtafute dawa na mapema. Na dawa ni nzuri siku hizi na ni bure, kwa sababu serikali siku hizi kitambo imeanza kupeana dawa bure, lakini sasa hatupimi tukajijua tunao hatuna, twachelewa. Tukifika kwa madaktari tuna signs za kuchelewa ambao umejiregesha nyuma, inayosikitisha namna hiyo. Sasa tukishajua mapema, waanzishwa dawa ya ARVs mapema, waskriniwa kama una magonjwa kama TB, syphilis, unaangaliwa kama figo yako iko namna gani, unaangaliwa. Kwa hiyo katika vyama ambavyo vahusika kupeana hizi dawa, mara nyingi ni bure hizi tests, unaona. Na alafu ukishajijua hivyo, kuna hata wale wenye kukonda sana, kuna ma supplements wana power ya kuongeza mwili, unaona. Kwa hivyo kujua, kusameheana, kuanza dawa mapema ni bora. Shafahamiana. Sasa kuna namna ya serikali imepangilia haya maneno, 95% ya population iwe wanajijua. Sasa sisi population yetu ni 50 milioni 50 milioni 50 washapimwa kweli? Sidhani. Target ni asilimia 95 wawe wanapimwa na asilimia 95 wawe wako on treatment, washaanza dawa, na hao walioanza dawa asilimia 95 wawe wamesuppress ile viral load, yani viral load ya HIV iwe itapungua kwenye mwili wake. Hiyo ni target ya serikali imeweka, na elimu mashule, vijijini, kila mahali inaendeshwa kuangalia kuwa watu wanapima na wanajua hali zao. Sasa ndugu zangu, najua mna maswali moto moto kuhusu hii, musiogope, niulizeni swali lolote mtakalo niuliza. Tafadhali.
Sababu kama ninazungumzia sukari, nazungumzia presha hapa, maswali mingi. Leo nataka maswali pia yako. Bismillah, maswali yenu. Naam.
Hiyo muda umesema ni miaka 10 ama miezi 10?
Miaka ni miaka, inachukua muda.
Inakaa
Sasa inaingia kwenye mwili, inaweza kufanya magonjwa kwa sababu ni virus kama mafua tu, alafu utakuwa sawa kwa sababu kinga yako bado iko kwenye mwili. Sasa ikiwa inasumbua ile kinga yako, inachukua muda ile kinga kudidimia na wewe kuanza kuingia na madhara. Kwa hivyo symptoms zinaweza chukua hata miaka 10 toka siku ile ulipopata, ama yategemea afya ya mtu. Kama afya ni dhaifu, hata miaka 3 4 utaanza kuona signs, lakini ni miaka, si miezi. Kwa hivyo tusidanganyane, waweza kumwona msichana mzuri ukashuku hana, kumbe ndo mwenye anao. Ndio maana kabla ya kuoana siku hizi sheria tupimiane, unaona. Na katika kupimana ni sote tuwe tunapima wakati mmoja, unaona, tupate kujua. Na waweza kuwa mtu amepata juzi na jana, haijaonekana kwenye ile mwili ili ipate kuread pale. Sasa ikiwa ni mpya, ni lazima, ndio uzuri mkishapima baada ya miezi 3 4 mpime tena. Naam. Kumsalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna study ilifanywa sema kuna watu seli zao virus ikiingia,
Aha. Aha. Aha.
seli zao zinaresist ile virus.
Aha. Aha.
Hii sema kama
Sasa hapo hatujajua exactly ni nini, lakini katika hizo hizo experiment tuliofanya kuna watu ambao ilionekana waasharati sana. Katika wale waasharati sana, kama katika kundi kubwa lenye kupata hao magonjwa ni wale wenye kujiuza. Sasa katika wale experiment ilifanyika kwa wenye kujiuza sana, wakawa hawapati ugonjwa, unaona. Lakini walipokuwa wanatulia sahi, hawafanyi ule uasharati sana, wakawa baadaye ikaonekana kuwa wanapata, unaona. Sasa yaweza kuwa ni mkinga ya yule mtu, unaona, bado ana vitu ambavyo hatujajua vinamkinga asipate. Na kila ukiwa katika hizi experiment chache zilizofanywa, kila ukiwa usharati sana, labda ile kinga imekuwa zaidi kukukinga wewe, wajua mwili pia unajikinga. Sasa kitu kama hicho, lakini alipoanza kutulia wale, baadaye wanapata iko, lakini kuna concordance, mume aweza kuwa nayo, mke hana, unaona, na wanalala vile vile kama kawaida, unaona. Naam.
Ukiwa nao ugonjwa kutumia dawa unaweza kupeleka kama miaka mingapi?
Sasa ukitumia dawa vile inavyotakana, unaishi kama mtu wa kawaida. Unaweza kufa na sababu nyingine na wewe ufi na HIV, kwa sababu kinga yako inaimarika, virus yako inakuwa suppressed, immunity yako inakuwa vizuri kiasi cha kuwa yale magonjwa hayakupati. Kwa hivyo umri ni sawa na watu wa kawaida, lakini sasa ukianza zile dawa ukiwa umechelewa, maradhi mengine akiwa yashaingia ndani ya mwili yanaweza kukufanya udhoofike kiasi. Kwa hivyo mapema ndio best watu wasema. Kwa hivyo ukiwa mapema kabla zile kinga wale general kupunguzwa, kuwe tusharudi kawaida, hiyo ndio unaishi maisha mazuri. Naam.
Kwa mfano mtu amepata jana na juzi mapema na kujamiana na mwenzake, je, ataweza kumwambukiza ama ni stage gani ambapo ikifika ndo unamwambukiza mwenzako?
Sasa pale anapopata yuko highly infectious, ile akipata tu huwa yuko infectious sana. Unaona, kwenye hivi vipimo yaweza isionekane, lakini anaweza kumpatia mke wake. Na swali zuri, kuna kinga ya usimpatie ule mke wako, ama wewe pia usipate. Sasa katika mambo mingi, ulevi, risk factors za kupata huu ugonjwa zaidi ni ulevi. Ukiwa mtu amekunywa pombe, ameharibu akili sana, hatofikiria, hapa ni hatari, ile akili yake imedua kidogo. Na hata kama haikudua kidogo, aweza tumia kondom, haikingi 100%. Kondom inaweza pasuka, kinga yake si 100%. Unaona? Sasa ukiwa uko na akili imeharibika kwa ulevi ama nini, ile inaweza pasuka ikaleta madhara. Unaona? Sasa mtu akishajipata namna ile, akimbilie kwenye voluntary testing. Ama siku hizi kuna test wenyewe mwaweza jifanyia nyumbani kupitia mate. Unaona? Akiwa hana sasa, kuna dawa anaweza pawa, anaweza patiwa dawa, ama akiwa anaye anamjua ule mtu anaweza kuja kupima. Akiwa ule mtu hana, waweza kuangaliwa baada ya miezi 3, wakaangaliwa ikiwa iko positive. Yule mtu anaye huyu hana, anaweza kupatiwa dawa inaitwa PEP, pre-exposure prophylaxis. So atakula zile dawa zitamkinga yeye asipate. Kuna tembe unameza kwa mwezi mzima. Sasa watu wengi hawajui hizi ni dawa unapatiwa bure hospitali mingi na zile eneo za joints za kutoa dawa za ARVs. Sasa mtu ashafanya blanda namna ile, asiogope, aje mbio tumpatie zile dawa kama hajapata. Unaona? Na wale wanaofanya zile kazi, Mungu awaondoshe pia wale social workers ama wenye kujiuza. Kwa hii kuna dawa pia wanapawa siku hizi ya kuwakinga wasipate. Unaona? Sasa akishatumia zile dawa, baada ya kama mwezi anapima kama amepata, labda amechelewa. Mara nyingi huwa ukitumia vizuri hupati, unao side effects zake, lakini zinakukinga. Na alafu ni lazima umwambie yule partner wako, naye pia ajipime na mjiangalie. Ama kama wajijua ushamesi, usiende kwa bibi yako, mlinde, muone imani. Unaona, jilinde wewe na PEP. Baada ya mwezi ujipime, kama uko salama utakuwa umesema. Naam.
Nasema kuna watu wameathirika kama huu ugonjwa na wakatumia maherbal kando na madawa hospitali, na baada ya mwaka ama miezi 6 ikathibitika kwamba ile ugonjwa umeondoka. Je, kesi hizi ushawahi kupambana nazo na ni kweli ama stori za watu?
Sasa kusema la ukweli, ikitokea namna hiyo huwa wafaa pawe zawadi utabibu kama wa herbal, kwa sababu hajapata hiyo dawa kama hiyo. Kama yeye amepata ajitokeze aseme nimetumia hii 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 hii, tumpatie zawadi, atakuwa tajiri sana huyo. Sijui kwa nini hajitokezi, lakini hakujatokea hapo mtu yoyote akasema herbal hii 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 inatibu. Inawezekana kuwa ni false positive. Waweza kupima, ndio maana ni uzuri uje kwetu. Waweza pima viruses, kwa sababu hii ni virus na kile kimashini chenye kupima ni sensitive kwa virus nyingi. Yaweza kuwa ni virus nyingine ambayo pale imeturn positive. Ndio maana ikiturn ile positive kuna vipimo vingine na vingine. Sasa ukijipima mwenyewe utafanya huzuni nini, uende kwa herbalist, kumbe hata si HIV, unaona? Labda ni virus nyingine kabisa ambayo imeturn ile positive, akatumia herbal na kumbe hana HIV, akija kipima itakuwa ni negative, unaona? Lakini haijatokea kwa ati mtu amekuwa positive alafu akaja negative. Hujasikia kisheria ya kisayansi waliofuatayo, tukajua bado. Haya, nilifikiri taulizwa, kuna wale wenye kuzaliwa nao. Mtu akiwa mjamzito ajilinde mwanzo, akiwa mjamzito yeye afaanze dawa ile virus haipunguzi, unaona. Na wakati wa kuzaa kuna dawa atapawa aendelee nazo, na wakati wa kuzaa lazima aje iwe planned mode of delivery, imana atafanya operation ama atazaa kawaida, lakini iwe itapangiwa, unaona. Hawafai kuleba kwa muda mrefu, hawafai kufanya mambo mengine, mtaelezwa kwa clinic. Na kuna kunyonyesha maziwa ni muhimu kwa mtoto mchanga, wanapatiwa kipindi cha kunyonyesha.
Lakini kuna dawa wanapatiwa wao na wanapatiwa ule mtoto kumkinga asipate haya magonjwa. Kwa hivyo msiogope, hata wenye huu ugonjwa wanaweza pata watoto ambao hawana huu ugonjwa. Mwafaa muje tu mapema kliniki, ikipatikana positive mfuatiliziwe taratibu taratibu. Swali mengine? Naam.
Kuhusu HIV wanaenda kupata magonjwa ya ini ya figo baada ya muda fulani wakuweka
Naam. Yes.
kwa nini hizi dawa zisipunguzwe makali yake ili kujaribu kupunguze?
Naam. Shukran, swali zuri sana. Sasa kwa nini wagonjwa wenye kutumia ARVs wanapata organ failure ambao ni liver ama figo? Sasa hizi dawa mpaka ziwe zifikie kupatiwa mgonjwa huwa zinafanywa research, na research yake yaweza kuchukua miaka 10 ama stages kwa wanyama, alafu ndio ije binadamu. Sasa huwa ishapangiliwa ile dose inayotakana na namna ya kutumia. Sasa hii dose tunapeana ndio imethibitisha kuwa inaweza kusuppress safely, unaona. Na lau kumetokea kuwa imeinja ini, imeinja figo, kuna dawa tunazijua kuwa hizi zaweza sababisha figo iumie, unaona. Sasa ndio maana wale wagonjwa tu watu wanawafuatilizia kila mara, tunafuata zile test za figo ni tuangalia, tukiona dalili kuwa imeharibika tunabadilisha, tunapatia safer drugs, kwa sababu hii dawa kweli inaumiza figo, lakini ni nzuri ku suppress hii virus. Lakini sasa ikileta ishara namna hiyo mapema, tukijua tunapeana nyingine, figo zinatulia. Na same with maini. Naam, swali la mwisho, bismillah. Salamu wa barakatuh. Ugonjwa sikusikia vizuri. COVID-19, eh? Naam.
Kwenye redio hiyo COVID-19 dawa au suluhisho ya kuiondoa, lakini mpaka sasa hivi ipo, pengine labda sehemu nyingine ambapo
Eh.
hapo sasa ukimwi umetangulia miaka mingi zaidi kushinda hii ya juzi na jana. Sio dawa inapatikana hii mpaka hiyo bado wasumbua na zote.
Swali zuri. HIV haijapatikana vaksini yake kwa sababu ya namna ya hii virus yenyewe ilivyo, kwa sababu inajiingiza kwenye system ya mwanadamu kiasi cha kuwa hawawezi kupata virus nini vaccine. Kwa hiyo COVID infection imeondolewa kwa sababu tumepata vaccine, na hata mtu akipata ni tofauti hizi virus mbili zinavyoingia kwenye mwili, unaona. Na COVID inaingia ndani ya mwili, alafu mwili kwa sababu haiathiri yule general, kumbuka yule general anagundua kwamba hii ni virus, anatengeza vitu kukukinga na ile virus hata bila ile vaccine walotupa. Unaona, we mwenyewe ukipata COVID, kama afya yako ni nzuri, unatengeza immunity against the COVID. Unaona, sasa ukipata COVID siku nyingine, ile mwili wako ushajua kuwa hii ni virus inaiattack na HIV haiwezi hivyo. Ndio maana miaka 40 mpaka sasa hii hajapata nyingine. Naam, habibi.
Maswali mengi. Swali la kwanza, kwani HIV iko Afrika peke yake au duniani?
Naam.
Alafu uzunguni kwani zile sababu? Alafu swali la pili, hii HIV tangu kidogo nasikia aina hivi aina saba. Na watu wote kwa Afrika ya damu na kila tena tena anaenda. Kwa nini Afrika hawawezi kutoa katika?
Sasa mtu kwenda ni zake, nasema, lakini kuna sababu. HIV nimesema ukitumia dawa Maisha unaishi vizuri, unaona, kiasi cha kuwa sisi tunaangalia vile unavyoishi, si unavyokufa. Unaona, kufa sote tutakufa, lakini ukiishi vizuri kifo chako pia chaweza kuwa kizuri, eh? HIV ukipata, usipojiangalia vizuri, usipotumia dawa, inakumaliza haraka. Sasa hapo itakuwa naweza sema suicide, kwa sababu hushajua unakudhuru, usitumie dawa, unataka vipi? Unajimaliza. Islamu haifai hiyo, unaona, lazima ufate matibabu, ujiangalie afya yako. Sasa tumia dawa, itasuppress ile virus, utaishi maisha mazuri kidogo, kwa sababu ile immunity itakuwa imeboresheka, hupati magonjwa. Huwezi pata TB ukiwa unatumia dawa vizuri kama hujapata TB. Unaona, maisha yako yatakuwa mazuri. Unaona. Na swali lako la pili,
Yule wazungu ndio wao haiko serious kama hapo na dawa na
haya, nimekuja hapa kwa sababu wanajua HIV ni nini, wameelimishwa, wanajikinga, wanafuata matibabu mapema na zile risk factor wanajilinda nazo. Sasa kama hapa risk factor nyingine, ulevi nimesema, kuna kupashwa tahara, kuna twajua kuna community nyingine haifanyi namna hiyo. Uislamu subhanallah, tushaamrishwa tupashe tahara. Imeonekana kuwa mtu ambaye hakupashwa tahara anapata HIV zaidi kuliko mtu ambaye hakupashwa. Unaona? Sasa kuna maelezo ambao wale wamefuatiliza wakayaangalia, sisi hatujaangalia na mengine pia hata hatuyajui. Umefahamu? Ah, naam.
Daktari, kuna uwezekano mtu akawa amepima lakini akawa hawezi kuonekana ama isionekane?
Mara nyingi akipima itaonekana kwa sababu the thing is very sensitive. Mara nyingi akipima itaonekana. Kama haikuonekana labda ni mapema sana, ambapo ndio maana ikiwa negative tutakwambia baada ya miezi 3 uje upime tena. Kwa hivyo ikija ikiwa negative baada ya miezi 3 inakuwa hauna kwa hakika. Naam.
Kuna swali kidogo sana. Wengi uliza mate.
Kuuliza.